Ochuness General tarehe 2 mwezi wa 8 Jumatano tunailaunch, ama inaanza kuonekana kwa mara ya kwanza. Ni kipindi ambacho kiukweli utakipenda. Kina mafunzo mengi, lakini just the way ambavyo wana interact hawa wawili inafurahisha sana. Huyu jamaa utagundua comedy yake kwenye hiyo show. Very good jinsi ambavyo ana backup Witness hapa. So ikawaje mkafikiria kuja na kipindi? Mwanzoni ulikuwa ufanye wewe mwenyewe.
Yes.
Okay.
Okay, kwanza kabisa ilikuwa
Igeuze mic kidogo nani face, yes.
from ile show tulifanya na wewe hapa.
Yeah.
Kuna ile point ambayo tulikuwa tumezungumza.
Hey, by the way, idea ilitokea kwenye interview yako.
Ilitokea
Yeah.
kwenye ile interview. So then watu wakapenda what we did.
Yeah, chemistry.
Kuna kiclip ile the chemistry and stuff like that.
Tulitumiwa sana. Watu walikuwa wanajua
Nimeangalia
Yani kama yeah,
wanatuma.
ulinionyesha na 800,000 si ngapi?
TikTok kwenyewe kuna So I'm like, hey, kumbe hii watu wanapenda.
Yeah.
So hiyo kwa upande wa mimi ambaye ni director, nikasema okay, mimi nafikiri hii inaweza ikawa some sort of a content, kwa sababu nimegundua kuna vipindi vingi ambazo watu wanaelezana namna gani ya kuishi, wakati kuishi mtu afundishwi, umeelewa, anaweza akapewa tu wazo kwamba inaweza ukaishi hivi.
Yeah.
Na nimegundua relationships nyingi watu wanakuwa very inquisitive, wanakuwa wanini wale kama wana hip hop wale wa nini ulisema wajahidina,
Wajahidina.
Wow, wa conservative majahidina wale.
wanakuwa conservatives kwenye relationships.
Wataka kubadilika. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa mojawapo. Mara nakumbuka nilipigia simu kwamba ngoja nataka nifanye vipindi kuhusiana na masuala ya afya, kwa sababu pia nilienda kwenye interviews mbili tatu, people are interested kusikiliza masuala ya afya kuliko ni kuongelea wimbo wangu.
Yes. Okay.
So I was like, okay. Umeona? So I was like, okay, it was a bad thing, but imetengeneza kitu kizuri.
Okay. Yeah.
So baadaye nilipokupigia ukasema, basi tufanye angalau segments 5. I was like, why can't we make it more interesting? Unaona? So why can't we just make it kwamba tuwe wawili alafu tunazungumzia masuala kama haya. So I think that was the whole concept, the whole idea. Tunaongea vitu mbalimbali in general, but we are trying to make them ziwe in depth, na pia huku tukiwa tunafanya few examples ya our real lifestyle.
Yeah. Yeah. Napenda namna ambavyo una research, unakuja ukiwa umejipanga. Alafu Ochu hapa yeye ni kuchombeza na kukuuliza maswali. Kuna show ya kitambi hii, sijui ndio itakuwa ya ngapi hiyo episode.
Hata haijulikani.
Kwa sababu wameshoot kuna episode 9 so far.
Viribatu. Yeah.
Hatujataka kuanza kurusha pasipokuwa na stock ya kutosha. Kwa hiyo kuna episode 9 zipo tayari na ya kwanza itaanza kuruka Jumatano tarehe 2 mwezi wa 8 hapa hapa SnS.
Yes. Yeah.
I'm telling you utaenjoy sana. Mimi nimeshuhudia wakati wanarekodi, nimeona vipindi navyo tayari kwenye stock yangu, vinavutia sana. Na I'm telling you ni elimu masuala ya afya hayo, lakini na vitu general, ndio maana kinaitwa Ochuness General.
Yes.
Ni mara ya kwanza nyinyi kufanya kipindi something like this? Au ushafanya shows?
Not really.
Au tu kutolea mbali zile video za present kitu?
Tuli nani, kwanza kabisa, mara ya kwanza kabisa tulitakiwa tufanye kipindi na Ochu mwaka 2000 na ngapi ile, 2009 I think.
Yeah.
Ile kwenye ile teen SBD Teen Ozone.
Hata sio 2009, ni nyuma ya hapo.
Ni nyuma 2007 I think.
Yeah.
Tulitakiwa kufanya SBD Teen Ozone kwa pamoja.
Sure. Yeah, SBDT.
Okay.
Sema sasa mtu ambaye nilikuwa naye alikataa nisifanye na Ochu. Ochu sijui alikuwa anaonekana ananitazama sijui kwa namna gani.
Nilikuwa nafanya Channel 10.
Kwa hiyo jamaa akakataa, akasema hamna, msifanye.
Ambaye alikuwa mtu wake time hiyo, kuna namna labda aliona jicho la tofauti hivi
Yes. So
Okay.
kwangu, akakataa nifanye kipindi na mimi nikafanya, nikawa
alikuona no, akawa anafanya mwenyewe.
No, rephrase hiyo kwamba wakati
time hiyo aliyekuwa mtu wake.
hamkuwaga pamoja kipindi hicho.
Miaka hiyo.
Aliyekuwa mpenzi wake kwa kifupi.
Miaka hiyo tunazungumzia 2007.
Kwa hiyo nyinyi mmeanza kukutana si wapenzi au nini?
Tumeanza kukutana studio tu kama watu.
Sisi tumeanza kukutana washikaji.
Kila mtu na
Yaani
Kila mtu na maisha yake.
maisha yake.
Witness ashakuwa mshikaji, ashakuwa bosi wangu kipindi fulani.
Okay.
Miaka ikapita huko, nikaja nikakutana naye baadaye.
Yeah. Na pia nini ile hapo kuna mabinti zake kadhaa, lakini nishajua. Alafu wengine wanakuja kunipa kesi zake huyu bwana, unaona?
Okay.
And then
Yaani wengine walikuwa wanapeleka hadi kesi zangu kwake kama mtu ambaye anaweza
Kukushtakia akasolve.
ananishtakia nikasolve issue zake.
Okay.
tumepita huko.
Kwa hiyo
Oh yeah.
Yeah.
kwa mfano kama kuna hii issue ambayo ilikuwa tuseme ya wimbo wa Think About It.
Ule wimbo huyu kafanya versions sijui mbili zingine.
Eh.
Think About It ya kwanza nilienda, aliyekuwa mtu wake ndo alikuwa meneja wangu.
Eh. Mm.
Tukaenda kwa Luchi, Luchi akafanya beat.
Mm.
Tukachukua ile beat nikaenda kufanya vocals studio ya jamaa mmoja hivi nakumbuka alitoka Uganda.
Mm.
Tukaona mle anakaa nani? Fid Q, nikafanya naye kitambo.
Yeah. Yeah.
Fid akaja akafanya baadaye, nadhani kwenye masuala sijui ya mixing, mastering, kuna kitu jamaa hakufanya sawa, kwa hatukuipenda.
Mm-hmm.
Ikabidi turudie sehemu nyingine. Wakati tunaenda kurudia sehemu nyingine, tukaenda B Hits, pale alikuwa Pancho.
Mm.
Tunafika Pancho akagoma kufanya vocals kwenye beat ya akasema mimi naomba nifanye ya kwangu.
Ya Luchi.
Ah, I see.
Sana lile dundo letu lilikuwa kali. Kaambia bwana, hili unaweza ukapiga kuliko hii.
Eh.
Akasema naomba tujipime hivyo hivyo. Akapiga la kwake, kikatoka kitu fulani cha tofauti, sio kama kile. Kwa hiyo ile beat mimi nikakaa nayo ndani.
Uh-huh.
Nikafanya vocal pale, lakini ilishindikana tena kumpata Fid Q kwa time hiyo. Kwa hiyo niliifanya mwenyewe.
Mm.
Baada ya pale kweli ile version ikawa kali sana. Ikabidi tupange video. Mabosi zangu sasa, siku ya video nakumbuka tulishoot, location ilikuwa Mikocheni Business pale.
Eh.
Nikashoot video. Tangu ile video niliposhoot siku ile pale location ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuiona.
Yeah.
Pale pale location.
Na kwa taarifa yako unajua kwamba Think About It tulitakiwa tufanye mimi na wewe, nikakataliwa tusifanye. Yaani wewe sijui kwa matatizo gani.
Ah.
Jamaa alidelete.
Wewe ndo ulikuwa na shida na yeye, ndo alikuwa na shida na mtu wake.
Nani akaidelete?
Jamaa aliyekuwa na nani?
Ah, okay.
Aliyeshoot, kwa hiyo video ikadeletiwa.
Sasa mimi hapo tatizo lilikuwa ni yeye na mtu wake.
Alafu baadaye tukaja tukafanya sasa huo wimbo unaitwa Think About It.
Baada ya kuwa pamoja,
Yeah.
Tukaja tukafanya.
beat ile ya kwanza alopiga Luchi, mimi bado ilikuwepo katika nani yangu.
Unayo umehifadhi. Eh.
Huyu ndo alikuja akaniambia, ulikuwa na wimbo wako mmoja hivi kutokaga.
Mm.
Nikamwambia by the way ile beat mimi ya kwanza nayo
Eh.
Na nilikuwa ninaipenda.
ndo tukarekodi sasa mimi na yeye 2012 tukarekodi.
Okay. Uh-huh.
Kurekodi ndo hiyo ikaja ikatoka. Tulifanya video na jamaa fulani wa Uganda huko.
Wa Uganda. Unaona? Kwa hiyo hiyo ikatokea hiyo.
Hiyo ndo ikatoka.
Eh.
So I'm just trying to put in together some coincidences ambazo zikatokea katika maisha.
Yeah. Eh.
So kipindi hicho tukifanya, kwa hiyo tukaja tukatengeneza kipindi kingine inaitwa Likeable ambacho it's a comedy
Yes.
Mm.
tulifanya pamoja.
Okay.
Sema nikaishia katikati, tutaangalia namna gani na yenyewe kuanza kuipeleka kwa sababu nina episode kama 49 hivi.
Ah.
Yes. And then from there ndo tumekuja sasa kufanya Ochuness General.
Okay.
Yani so that means kwamba we were meant, lazima itokee.
Ilikuwa ni lazima itokee. Yaani lazima mfanye kitu.
Imetokea wapi? Ndo hapa sasa.
And labda hii inaweza kuwa mwanzo wa something big.
Yeah.
Bigger, yes.
Yeah.
Inawezekana watu kuna ma network makubwa yanatazama. And you guys, kipindi chenu kinavutia sana na najua watu watapenda sana mle ndani.
Yeah.
Au si?
Kama walipenda interview tulifanya hapa na ndio ikazaa hiyo idea na wakataka kuona zaidi.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Basi tukaona pale pale walipotuonea.
Yeah. I think itapendwa sana.
Yeah.
Just kwa uzuri ni kwamba kwa sababu mtu atajifunza, lakini pia just the way mnavyo present, mnavyokuwa mnaongea, it's fun.
It's fun, yeah.
Yani sio virefu sana, mtapenda viwe virefu kwa sababu ya jinsi ambavyo vinavyovutia.
Yeah. Yeah.
So nakuwekea kipande kifupi cha show yao moja ili uweze kuona vitu vinavyofanyika.
Kwenye vyoo vya jumuiya usijiroge ukaingia.
Kuna balaa tu.
Sisi ni wahovyo kuliko viumbe vyote kwenye upande wa vyoo. Kila anayefika anasimama kwenye, unajua sio wenzetu tunarusha. Yaani tunasimama mlangoni, unatuma salamu, zimefika, anakuja mwingine anatuma salamu. Kwa hiyo kojo lile linasogea mpaka linafika kwenye mlango hapa. Inafika hapa kwenye mlango unaona linakukaribia miguuni, unalirudia nyuma kidogo, unaanza kutumia salamu kwa nyuma kidogo. Anayefuata anatumia salamu tena kwa
Da.
wanawake wametuzidi kwenye upande wa vyoo, lakini pia wengine baada ya kushtukia kwamba vyoo vyetu vinakuwa vichafu, tunaanza kupita denge, unaingia kwenye vyoo vya wanawake kwa sababu ni visafi. Ila pia tuwaachie vyoo vyao na usafi wao, kwa sababu wako hatarini zaidi kupata maradhi kuliko sisi.
Lakini magonjwa ya kuambukiza ni kweli kabisa.
Mayuti matakataka gani wanawake wanapatia kwenye vyoo?
Kwa hiyo tunapotumia choo basi tuwajali na wengine. Japo unasema vyoo vya wanawake visafi bwana, hujapita kwenye airport ya Ethiopia.
Wewe kama umekukuta cha wanawake ni kichafu, ingia cha wanaume.
Cha wanaume chake cha Ethiopia sasa.
Ingia cha wanaume chake.
Ngoja tukienda tena kwa bwana mwamba nenda.
Wewe bana wewe.
Mimi nimeingia hivi sharp, alafu nikatoka. Kuna mwamba mmoja akaniambia njoo nikupeleke huku, maana alijua kabisa kwamba mimi sikuweza kuingia katika kile choo.
Jua la chomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo. Oh, machweo.
Tumerejea. Hiyo ilikuwa ni Ochunes General tarehe 2 mwezi wa 8 Jumatano, kinaanza kuruka rasmi.
General.
Guys, maneno ya mwisho kuambia watu wajiandae na nini kwenye vipindi hivi?
Ladies first.
Maneno ya mwanzo naweza nikasema ni kwamba mjiandae kutazama Ochunes General tarehe 2 mwezi wa 8 ambao ni Jumatano. Kama Sky kakosea ni Jumanne, mtatafuta namna gani ya kufanya. So umeona?
Mimi wewe kidogo nikawa najiquestion hapa. Kisha nikawa nimekosea na watu wata comment hivyo hivyo, hamna.
Ni time fulani, yeah.
Come on. Yeah.
So sisi tunaweza tukasema kwamba nikiwa kama the director of the show, lengo letu ni ku have fun huku tunawaelimisha watu. Unajua kuna vitu vingine ambavyo watu hawavijui lakini ni muhimu wawe wanavifahamu, na vingine watu havitilii maanani, unaona. Na pia hii inanisababisha niweze kuumiza kichwa zaidi kwamba vitu gani ambavyo watu nahisi kwamba hata mimi pia ningeweza kuvifahamu, basi vingeweza kunisaidia namna moja au nyingine kukaa vizuri kwenye maisha yangu.
Perfect.
Yeah.
Kuna ile ya choo ile naisubiria kwa hamu.
Ile ya choo. Huyu mwamba naye alikuwa surprise.
Kitu ambacho Witness kasahau kukisema kwa watu ni kwamba kuna hiki kitu kinaitwa edutainment. Ni education and entertainment.
Entertainment. Yes.
Ndio kitu ambacho tunajaribu kukiportray kwenye Ochunes General. Alafu kingine, kumekuwa na ile seriousness kwenye mahusiano, yani kwamba mimi ni boyfriend au mimi ni husband, mimi ni mke au mimi ni girlfriend, mpaka ile raha
The fun
Yeah.
inakuwa haipo.
inapotea.
No, kama ni mtu wako wa karibu kwa kiasi hiko, basi hakikisha anakuwa best friend. Yani kuna vile vitu ambavyo vitawafanya hayo mambo yenu yawe marahisi mno kwenye mahusiano kama mtakuwa washikaji.
Yeah, perfect.
Yeah.
Na wenyewe ni mfano halisi wa hicho unachokizungumza.
Na pia kwenye Ochunes General ndo tutawaelezeni, ndo mtakapojua kama sisi ni wanandoa ama sio wanandoa kisheria.
Okay.
Kisheria. Kwa hiyo yani hiyo episode itakuja. Kwa hiyo lazima fuatilieni ili muweze of course lazima mjue.
Oh, perfect. I can't wait kuisikia hiyo vile vile. Okay. Oh, nice.
Yeah.
Hiyo mtatoka kidogo kutupa nini ushubwada kidogo.
Mle ushubwada kidogo wala wafurahi.
No, yeah, yani watu wacheke. Okay, hiyo episode bado hujaifanya.
Ndio tunataka kuifanya, inakuja.
Inakuja. Oh, perfect.
Itakuja, yeah.
I can't wait.
Yes.
Kwa hiyo ndo hivyo, tukutane ama ukutane na Ochunes General tarehe 8, tarehe 2 mwezi wa 8 Jumatano mapema kabisa asubuhi saa 4 hivi itakuwa tayari show iko hewani. Lakini pia fuatilia peji zetu za Instagram kupata teaser 2 3, na ikianza ndo hivyo, episode zipo kibao na utajifunza mambo mengi sana. Guys, mimi niseme asante. By the way, shout out kwa Bundala pamoja na Aziz Msuya, ndo
Yeah.
And yes.
wako behind the scene, ndo watu wa production huko, kazi nzuri sana. Na mimi niseme thank you. Kuna platforms nyingi ambazo mngeamua kwenda kufanya nao, lakini kile kitendo cha kutuchagua sisi SnS, kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nasema asanteni sana kwa kutuchagua sisi na kuamua kutufanya sisi kuwa partners.
Usijali.
Yeah, na sisi tunashukuru pia
Yeah.
Yeah.
kwa kutupatia platform ya sisi kufanya hiki tunachokifanya.
Tufanye pamoja. Yeah.
Au sio?
Sometimes it's like unafanya kitu na mtu ambaye unaona kabisa tunaweza tunazungumza lugha moja.
Yeah.
Unaweza ukakaa na mtu afu mkawa hamna vibe nzuri. Kwa hiyo tuna vibe, so tunaelewana, tuko vizuri na nini na vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa. Yeah. And I hope Azizi, Bundala wote mko
Yeah.
Tuko close sana.
safi sana.
Tunapigiana simu hata kama sio siku za location, yeah.
Oh, perfect. Perfect kabisa. So we can't wait wewe pia kuona, kushuhudia tulichokuwa tunakitengeneza kwa kipindi kirefu. Tulikuwa kimya, tunatengeneza hivyo vitu vizuri vinakuja Jumatano tarehe 2 mwezi wa 8, Ochunes General.
Moja kwa moja kutoka SnS. Guys, asanteni na all the best. Najua nawaacha hapa zinapigwa episode zingine. Yaani ndio ujue watu wana hasira.
Na tunachapa kazi mpaka nani Sky mwenyewe ana data anasema nyinyi mchoki.
Hamchoki. Oh yeah, ndio ujue kwamba watu wameamua kweli kuingia kwa miguu miwili.
Yes. Yes. Yeah. Na pia msitegemee, maana unajua watu wengi waga wanakuwa na wasiwasi kwamba vipindi havitoisha, watagombana, mtasubiri sana.
Good job. Yeah.
Sisi tunaweza tukakorofishana, lakini kama tuna kazi ya mtu lazima tuifanye. It is as simple as that.
Oh yeah.
Yes, that's true.
Okay. Ni kawaida kwa mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu under one roof.
Yeah. Yeah.
Hata ambao wakai pamoja wanagombana kila siku.
Of course. Yeah.
So ni kawaida, lakini kazi inabidi ziendelee.
Yeah.
So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana, nilikuwa na Ochu pamoja na Witness. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Tukutane tarehe 2 Jumatano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.